Naam, ninajisikia furaha sana siku ya leo kwa ajili ya matokeo ambayo yamepatikana leo ya kumpata mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa Mheshimiwa Deogratias Mahinyila. Ikumbuke kwamba tulipokuwa tunafanya mdahalo nilijiondoa kwenye mdahalo ili niweze kumwachia Deogratias Mahinyila aweze kugombea kwa nafasi ya mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa, lakini nilifanya vile kwa sababu nilijikuta kwamba tupo tuna nia mamoja. Anachokiamini Deogratias Mahinyila ndio kile kile ambacho mimi nilikuwa nakiamini. Sasa nikaona kwamba ni jambo la kawaida kabisa kuweza kumwachia aweze kusonga mbele, kwa sababu mimi si mtu tu ninayependa vyeo, lakini pia ninatamani kuona mafanikio ya mtu mwingine. Kwa hiyo ninajisikia furaha, najisikia kuheshimu maoni ya wananchi, kwa sababu wananchi wanajua nini wanakihitaji kwenye chama chetu. Lakini pia nitumie opportunity hii kuweza kuwashauri viongozi wangu wa chama taifa waweze kuangalia, tunaelekea kwenye uchaguzi tarehe 21. Vijana wameshaonyesha njia, nadhani wanatakiwa kuisikia hiyo sauti ambayo vijana wameitoa siku ya leo. Kwa uchache sana ni watakie maandalizi mema wajumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa, ambapo nao wataingia au watafanya maamuzi tarehe 21 ya mwezi huu. Asante sana mheshimiwa mwandishi, na Mungu akubariki.
Uchaguzi huu umefanyika wa baraza, lakini inaelekea uchaguzi mkuu, labda kitu kipi unatamani kama chama kiongeze au kitu unatamani kama chama kipunguze, au una maoni gani kuhusiana na uchaguzi unaofuata?
Chama kiendelee kusimamia demokrasia, kiufanye uchaguzi kuwa wa huru na uchaguzi uwe wa haki. Chama kiheshimu maoni ya wananchi na maoni ambayo wajumbe watakuja nayo. Ya kwangu ni hayo tu kwa uchache sana.